Isiwe hivyo. Wanasema moja ya vidole vyake vya shahada aingize mdomoni. Hodi wenyewe. Karibu gari zetu. Unaona sasa? Hiyo sauti. Amwamini sauti inaathiri. Nenda pale Kariakoo kwa uza simu, wajanja wale. Kwanza yale maduka yote ya simu karibia yote achaguliwe mwanamke mzuri. Awekwe mzee, hebu niambieni, mshai kumuona bibi anauza simu Kariakoo? Achukuliwa mrembo kitu cheupe. Alafu anaambia mtoto legeza sauti usiwe kisirani. Wewe ukifika, hii Nokia shingapi? Hiyo sauti, hii hapa itakuwa na kitatu, sinya nini. Yaani wewe umemuelewa na hii huku nayo shingapi? Ile sauti tu ile. Unaathirika. Waweza ukatoa hela za watu unanunua simu na huna haja ya simu. Hivyo hivyo mpaka kwa wauza chakula. Yaani leo ili chakula kiuzike anawekwa binti mrembo. Amekuwa tubaa tushtara kama biashara mwanamke. Sasa namna kama hii hata wake zetu ambia kaza sauti. Umeona? Kwenye ndege utasemaje? Hasa akiongea kile kizungu, ladies and gentlemen, una leo unasikia ka sauti yako. Peace be upon you. Sasa basi unacheka, unakaribishwa. Hatari kubwa sana. Kwa hiyo pia tusiwafundishe hivyo, pia sauti. Pia sauti, kwa sababu sauti zinaathiri. Sauti zinaathiri sana sana. Siku moja nilipigiwa simu. Baada ya kupigiwa simu, halo, nikamwambia halo. Kwanza ukipigiwa sauti na mwanamke, wewe, Sheikh, nakuja kidogo, subiri. Halo. Hai, vipi mambo? Nikamwambia poa, alhamdulillah. Da, si mchezo. Samahani, nataka nikwambie kitu shekhe. Nikamwambia subiri nikae pembeni. Anaambie nilikuwa nahitaji nusra. Alafu mimi mwari nimetokea Maskati Omani. Nikamwambia nusra ya kitu gani dadangu? Nataka kuolewa, nimemtafuta shehe mmoja anaitwa Sheikh Uthman Michael. Kwanza nikaangalia niko peke shehe nakuja tukutonga. Nikamwambia mimi ndo Uthman Michael, ulikuwa unasemaje? Hebu rudia. Ambia acha tamaa, mimi mkeo wewe. Da! Nikasema bwana. Nikamwambia tamaa wapi? Nilikuwa nataka nimlinganie tamaa wapi? Ile sauti tu inahadaa. Ili ujue sauti ina mambo yake. Hem, chuma cha mkuranga njoo angalau dakika moja hapa uone mambo yake sauti. Leo tariki za hatari.
Mke mwema, mchague mke mwema, mke mwema yule akufae ndoani. Mola kwa zake hisani akujalie uwe makini, usichague mashetani, usichague mashetani. Mola kwa zake ihsani akujalie uwe makini, usichague mashetani ukaingia motoni. Dalili za mke mwema, mke mwema Kuanzia utotoni, malezi yake ya dini, tabia zake adhima, malezi yake ya dini. Dalili za mke mwema huanzia utotoni, tabia zake adhima, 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 malezi yake ya dini, kwa tabia zake njema, mke mwema atalipwa na karima. Mke mwema kwa tabia zake njema, mke mwema atalipwa na karima. Mke mwema. Ndoa ni sunna adhimu adhimu, ndoa ni sunna adhimu, ndoa ni sunna adhimu, ndoa ni sunna adhimu, ndoa ni sunna adhimu, yapasa tuifahamu, iwe ili iwe ya kudumu kudumu, kwa machungu na matamu na matamu na matamu.
Mashaallah, mashaallah. Sheikh Omar Muia. Chuma atakaomjibu.